Hawaombi. Saa moja tu, angalau saa moja tu. Ninawaambia ombeni, msije mkaingia majaribu. Ameenda tena kwenye maombi binafsi. Baada ya hapo amegeuka, anakuja, anakuta bado wanasinzia tu. Ilikuwa ni usiku. Haleluya.
Amen.
Anawaambiaje? Laleni sasa mpumzike. Kama maombi mmegusagusa tu na bado mmefeli, basi laleni, laleni. Na hata anaweza kusema hata sasa, kama anasema ombeni, alafu kuna watu wengine hawawezi wakaomba, watakaa tu kwenye viti, wengine watainamia. Haya, inamia basi. Inamia kiti chako upumzike, wala usihangaike na maombi. Lakini kama anasema omba, maana yake anamaanisha kwamba watu wafanye nini? Waombe kwa bidii, na ushauri ukatoka. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii, juhudi. Uchovu kama unakuja hivi, lakini unatafuta mbinu ya kuushinda. Haleluya.
Amen.
Akaomba kwa bidii. Ndio maana anasema omba. Sijui unatamani ulale. Usingizi unakuja sana ukija kanisani. Usingizi unakuja. Hata watu wa Mungu nao pia hivyo hivyo, kama hao wafuasi wake Yesu. Usingizi umekuja. Haya, tuseme wao ilikuwa ni usiku, si ndio? Kwa maana hiyo ni kawaida kulala mtu usiku, na wakati kama huu unalala kwa sababu na njaa au umefanya kazi sana, au mtu atajiuliza swali, kwa nini unalala ukiwa kanisani? Unajiuliza swali, kwa nini unalala ukiwa kanisani? Hata ujiulize, ujipatie majibu kwa ajili ya nafsi yako. Haleluya.
Amen.
Tulisema kama ni Jumapili ni karibu kidogo na usiku. Kwa maana hiyo watu wengi hawalali usiku. Kwa hiyo akija kanisani anajipatia raha kweli kweli, amepata nafasi nzuri ya kulala bila bughudha.